Wa Bunge, hope mpo vizuri kabisa na mnaendelea kufanya vyema kwenye chochote ambacho mnakifanya kwa muda huu. Lakini pia kabla sijaenda mbele kuwaletea mengi ambayo yanaendelea kwa social media, nataka nikukumbushe kama kawaida kutupata kwa sasa ni kupitia akaunti ya Instagram ya politics_east_, ama unaweza ukatupata kupitia ayama_kawi_. Hizo ndo akaunti mbili ambazo kwa sasa tunapatikana baada ya akaunti zetu zingine kuchukuliwa na bwana Instagram siku kadhaa zilizopita. Mama mzazi wa kwake Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza ameamua kufunguka sasa na yeye baada ya kijana wake kuimba, anawaza je, baba yake mzazi Mzee Nyange angekuwepo, Anko Shamte angepata nafasi kwenye maisha ya Mama Dangote ama ingekuwaje? Of course muda mfupi tu baada ya Diamond Platnumz kuachia track list ya ngoma ambazo zipo kwenye EP yake, extended playlist ya kwake yeye ya For First of All ama For the EP, ngoma zikachezwa saa 6 usiku wa jana na headline zikawa nyingi, na of course headline zaidi imekuja kwenye wimbo wa Nawaza ambao umegusa mambo mengi sana, mojawapo ikiwa ni hili ambalo aliliimba Diamond Platnumz akisema anawaza kama baba yake Mzee Nyange angekuwa hai, je, mama yake mzazi Bi Sandra ama Mama Dangote angeweza kuwa na Anko Shamte? Of course amehojiwa Anko Shamte mwenyewe na akasema haelewi elewi ingekuwaje kama mume mwenzie Mzee Nyange angekuwepo, hajui kama angekuwa na nafasi kwenye maisha ya Mama Dangote. Lakini pia same goes to Mama Dangote. Baada ya kuulizwa swali hilo, yeye anasema kiufupi kama ex wake mumewe huyo Mzee Nyange angekuwa hai, basi asingekuwa kwenye mahusiano na Anko Shamte, na akazitaja sababu za kwa nini asingekuwa kwenye mahusiano na Anko Shamte, akidai kwamba moja kwa moja yeye angebaki kwa Mzee Nyange kwa sababu sio mtu wa kurukaruka. Anapokuwa kwenye mahusiano na mtu fulani, basi anastiki na huyo mtu na anakuwa hangaiki hangaiki. Sasa hili limeibua maswali mengi sana kwa sababu tunajua Mama Dangote alikuwa na mtu before Mzee Nyange na akampata Esma, lakini wakaachana, akaja kuwa na baba yake Diamond Platnumz Mzee Nyange ambaye alipatana naye, lakini pia waliachana wakati ana ujauzito tu, kwa story ambayo tunaijua sisi. Waliachana wakati ana ujauzito tu, na ujauzito ukalelewa na Mzee Abdul ambaye pia mwishoni akiwa tayari ni mkubwa Diamond Platnumz walikuja kuachana. Wengi wamehoji, anasema angekuwa na Mzee Nyange kivipi, kwa sababu pia hata alipokuwa hai hakuwa naye na alikuwa na Mzee Abdul, baadaye akaachana na Abdul, akatajwa kuwa na watu tofauti tofauti mpaka alipofika kuangukia kwenye mikono ya Anko Shamte. So kauli yake design fulani kama imezua maswali sana na mikanganyiko mingi sana, na watu wanaongea vitu vingi sana kwa sababu ya hicho ambacho ameamua kukisema Mama Dangote kuhusiana na uwepo wa Mzee Nyange na yeye kumkataa Anko Shamte. Wengi wamebisha na wakasema asijikoshe kwa sababu hicho anachokisema kingetokea kisingeweza kuwepo, kwa sababu mwisho wa siku yeye tayari alikuwa na maisha yake hata kabla ya Mzee Nyange kufariki dunia. So yawezekana angekuwa na Anko Shamte ama angekuwa na mtu yeyote yule mwingine, lakini mambo ya kusema kwamba eti angebaki na Nyange ni ujongo mtupu, ni janja janja na nene na nene. Vitu vimeibuka vingi sana kutokana na hicho alichokifanya Mama Dangote cha kufunguka kwamba angestiki na Mzee Nyange na kumwacha Anko Shamte. Wengi wamegoma kuikubali stori yake na wameziibua stori nyingi sana ambazo zimekuwa gumzo, zimepelekea mastori na zikafanya vitu vizidi kuwa vingi, ijapokuwa muda ndo umeshindwa kutosha hivi. Yes, kutokana na vitu vyote ambavyo vimeendelea mpaka hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, watu wamehoji vitu tofauti tofauti na wameendelea kusababisha maswali na maneno ya hapa na pale. Lakini pia wakati wakivizua vyote vya kuzuka, stori nyingi zimeendelea kuibuka ambazo pia in short zimekuwa gumzo Kwa sababu zimeacha na kufanya stori za hapa na pale ziibuke. Sasa nataka mpenzi mtizamaji unambie kwa upande wako unahisi je, Nyange kweli angekuwa hai, Anko Shamte asingepata nafasi kwenye maisha ya Mama Dangote ama ingekuwaje? Utadropisha maoni yako hapo kwenye box la maoni, alafu mie kama kawaida yangu nitapita nisikie ulionayo wewe. Lakini pia nakukumbusha kwenye hii nyimbo ya Nawaza hajaishia kumuimba Anko Shamte na Mama Dangote tu, pia Mzee Nyange, lakini pia kawaimba watu wengine wengi tu akiwemo Elizabeth Michael na Rayvanny kuwa kwenye mahusiano, lakini pia limempelekea Majizo kupaniki kinomanoma, maana amedelete mpaka picha za mkewe kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kiufupi amechafua hali ya hewa na hii ngoma Diamond Platnumz, jamani jamani, ni hatari na nusu. Ukiacha hivyo pia amefunguka bifu lake yeye Diamond Platnumz na Alikiba, nayo pia imekuwa moja kati ya stori kubwa sana na watu wameendelea kuizungumzia kwa namna tofauti tofauti, wengi wao wakiwa hawaelewi elewi na kushindwa kukiamini kile ambacho kakisema Diamond Platnumz kuhusu chanzo cha bifu lake yeye na Alikiba, kozi amedai eti wamekuwa wakigombea mashabiki na ndo maana hawapatani. Sasa sijajua ni ya kweli haya ama ndo ile kujikosha. Anakwambia Harmonize aliwahi kuimba anajikosha. Sasa ndo kile ambacho kinaendelea saizi, watu wanaongea vitu vingi sana. Lakini pia kafunguka kuhusiana na Late Kanumba, anadai anawaza, je, Late Kanumba angekuwepo filamu zingekuwa vipi? Zingekuwa zipo kimataifa ama ingekuwa kama ambavyo zilivyo saizi? Kwa sababu tasnia ya filamu tunajua imedrop sana na baadhi ya wasanii wanajitahidi kuirudisha on track, hizo imekuwa ngumu hicho kitu kutokea kwa sababu yapo mengi mno nyuma ya pazia na ambayo yameendelea kusababisha mistori ya hapa na pale, lakini pia kama haitoshi yanafanya mambo yazidi kuwa mengi, japokuwa muda ndio umekuwa hautoshi hivi. Na vitu vyote ambavyo saizi vinaendelea, of course vinaendelea kuibua hisia za watu, lakini pia vinaendelea kusababisha stori nyingi sana ziweze kuwepo kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia good thing kwamba ndo hivyo Mama Dangote anadai Nyange angekuwepo, hawa wengine wote ambao tunawasikia wametajwa kuwa naye kwenye mahusiano wasingepata nafasi. Una yapi ya kumwambia Mama Dangote? Ya drop hapo kwenye box la maoni, alafu mie nitapita kuyaona yale ambayo unayo wewe in mind. Lakini pia nikukumbushe tu, usisahau unachotakiwa kufanya ni kuendelea kubaki na mimi hapa hapa kwa kuendelea kusubscribe, kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupewa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mimi kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa hayo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali usisahau tu tunatakiwa kukutana wakati ujao na kupenda.